Uhai wa maisha yangu yote kwa kweli yametokana na Wizara ya Elimu. Nimeishi kama mwalimu, lakini vile vile nimesha kutunuku kama naibu waziri wa elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, leo nichangie tu kwamba cha kwanza naomba niipongeze sana serikali kupitia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo tunaendesha elimu yetu nchini na namna ambavyo serikali imewekeza sana kwenye wizara hii ya elimu. Hata huko TAMISEMI tumeona mambo yanavyokwenda. Lakini la pili nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri wa Elimu, kaka yangu Profesa Mkenda pale na ndugu yetu naibu waziri pale, namna ambavyo sasa hivi wanavyoiendesha Wizara ya Elimu. Mimi nimekuwa mwanga mkubwa sana na matamko ya huko nyuma tulivyokuwa tukienda, lakini imekuwa hii miaka miwili, Mheshimiwa Naibu Spika, naona tumeacha kabisa matamko ya Wizara ya Elimu. Sasa hivi yamepungua. Kila tunapofikia Januari unaona kuko salama, tunapofikia Julai kwenye mihula tuko salama. Kwa hiyo sisi huko tunaokuwa tunaishi na watoto huko na tunaishi na walimu, na mimi ni kiongozi wa shule za private hapa nchini, na declare kabisa kwamba sasa hivi kuna amani, na ndio maana mnaona hata leo watu wa TAMONSCO hapa hawapo, watu wasio watapia hapa hawapo, ni kwa sababu huko kwetu tayari kuna amani. Kwa hiyo Profesa, mimi nakushukuru sana pamoja na katibu mkuu na naibu waziri na viongozi wote ambao mko pale wizarani. Sasa hivi mnashirikisha na mnatusikiliza. Na hiki kilikuwa ni kilio cha mara kwa mara toka mwaka 2010 tunalia hapa kwamba jamani, hebu muwashike shule za private na si shule za serikali, tukae pamoja, tuweke mtaala pamoja, tutashangaa nchi inakwenda pamoja, kwa sababu tunawafundisha watoto wetu pamoja. Watoto wetu wote wanasoma huko, kwa lazima tuende pamoja. Kweli mimi nikupongeze sana Mheshimiwa Waziri. Zamani ilikuwa tukisimama hapa tuko na kina Lwaikiza hapa ama kina marehemu Esther Mahawe hapa, yani tunakuwa tumekasirika kasirika hivi, waziri kwa tuangalie vizuri. Lakini leo hii Mheshimiwa Waziri na kupita tunasalimiana, tunaongea jambo linaeleweka, na kushauri unasikia, Mheshimiwa Naibu Waziri tunakunywa naye chai pale, tunashauriana tunasikia, mpaka na nyie mwenyewe mnatushauri na sisi tunasikia. Leo hii tunapokwenda kwenye sera mpya ya elimu, naona kabisa tuko pamoja. Na Mheshimiwa Waziri, siku moja nikaote pale kantini kana najaribu kukupa mawazo ya namna kwamba hizi shule za private kama ambavyo nimesema, sasa hivi shule nyingi zimekosa wanafunzi huko kwa sababu ya elimu bure. Elimu bure inakwenda huko na wazazi wanaopt huko, na kwa sababu tuna walimu wazuri shule serikalini, tuna vitabu vizuri, tuna mtaala mzuri, na wewe unasimamia elimu vizuri. Kwa hiyo wazazi wanaopt wengi kwenda huko. Lakini vile vile madarasa ambayo yamebaki empty, kuna madawati hapo, kuna walimu vile vile wapo. Hebu mrudi sasa, mgeuke nyume, muweze kurudi huku sasa, muanze kujaza wale watoto kule, kwa sababu ni jambo dogo tu kufanya calculation. Unaenda tu una calculate kwamba hii shule ina madarasa labda 10, walimu kadhaa, mnaweza au aidha mkanunua au mkashare na yule mmiliki wa shule mkafanya ili mambo yaende, kuliko kila siku tunapeleka hela kwa ajili ya kujenga tu kujenga. Kumbe kuna shule zingine bado ziko ambazo zimekaa ziko empty na mambo yanaweza kaenda. Lakini waheshimiwa wabunge wenzangu nimeona wamechangia hapa kuhusu hii sera mpya ya elimu ya mwaka 2014 mpaka sasa. Nataka tu niwahakikishie waheshimiwa wabunge, tulipokuwa tunaanza mfumo wa MEMKWA, MEM na MES, mimi nakumbuka nilikuwa mwalimu na nilikuwa headmaster wakati ule. Tulihangaika sana namna kuanza, lakini leo hii tunaona matunda ya MEMKWA, tunaona matunda ya MESI, tunaona matunda ya MEM. Hata hii sera mpya tunapokwenda baada ya miaka 10 ijayo tutakuja kuona mambo yatakavyokuwa ni mazuri baadaye. Serikali kama serikali haiwezi kwamba siku moja hii tayari iweke iende kule Chunya ikaweka madarasa yote ya amali, iende Bukoba ikaweka madarasa yote ya amali, ije Dodoma hapa mkoa kwa wakati mmoja. Hapana. Ndio maana serikali imetoa fedha, kila mkoa tumepata shule moja kwa ajili ya amali. Nadhani wote wabunge hapa mnahakikisha kwamba kila mkoa Mheshimiwa Rais ametoa fedha ili kila mkoa uwe na shule moja ya kuanzisha kwa ajili ya elimu ufundi kwa ajili ya amali. Kwa hiyo tunakwenda huko na baadaye tutakwenda sasa kila wilaya ipate hizo shule na baadaye kila kata, kama ambavyo tumekwenda kwenye MES na MEM. Kwa hiyo tuwe wavumilivu, mambo haya yanaenda polepole. Na ndio maana nilikuwa nimesema kwamba hata kwenye shule za private tupeni uhuru, tuende benki. Mkituhakikishia nyewe kwamba sisi tuende kwa mabenki tukakope vifaa, tukakope mashine, watu wa carpentry, watu wa nini, twendeni huko tukakope mafundi umeme na tujenge vifaa vile. Tukishaweka kwenye mashule, je, mtatuletea watoto ili watoto wale waweze kusoma haraka kuliko tunavyoweza kuchelewa chelewa hivyo, wakati tuna uwezo sio kufanya vitu kama vile. Mimi kwenye shule yangu, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri alishawahi kunishauri, njoo wizarani tukupe barua uende ukakope hela benki. Ukienda na CRDB wanakupa hela bilioni 1, unaenda unanunua vifaa kwa ajili ya watoto wako wa chekechea wale nursery mpaka huko primary.
Ili uweze kuanza kufundisha elimu ya amali. Lakini sasa hivi tunaogopa kwa sababu hamjaturuhusu bado, na hata ukiniletea watoto ushangaa baadaye wamehama. Sasa naomba mtuhakikishie kwamba tukifanya hivyo tunaweza tukapata wanafunzi ili tuendelee kuwafundisha. Ni Watanzania wote kwa pamoja, tusaidiane kama ambavyo sasa mnatusikia, basi na sisi mtusikie kwamba tuanze kusaidiana sasa. Shule za private mzipe uhuru, tuleteeni wanafunzi sisi tuwafundishe, sababu sisi walimu tunao na mambo yataenda vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Waziri, labda nikushauri lingine kuhusu masuala ya VETA. Yanafanana fanana na elimu ya ufundi hii. Kule jimboni Songwe mimi mmenipa VETA mwaka huu sasa ni watatu tunajenga, lakini iko very slow. Tunaona yani fedha haziji mpaka wameezeka tu, lakini haijaanza. Kwa kama ungeweza kunisaidia Mheshimiwa Waziri, tupate fedha kidogo kwenye bajeti yako hii, angalau basi na sisi angalau tuanze, kwa sababu naona wilaya zingine VETA zimeanza, lakini kule Songwe kwa kweli bado kuna suasua. Mimi Mheshimiwa Waziri nimesimama hapa, nimetoka kantini kule kuja kukupongeza tu namna ambavyo umeituliza Wizara ya Elimu. Yaani sikuwa na chochote, ndio maana unaona mimi naongea hapa kwa kukupongeza tu na naibu wako. Kwa kweli wizara imetulia. Naomba nirudie tena, Wizara ya Elimu sasa imetulia, na nchi nzima nisikilize, na walimu wenzangu wa shule za private wanisikilize. Katibu mkuu, kamishna wa elimu mzee nani pale, wizara mmeituliza, na hii yote ni kwa sababu mlitusikiliza ushauri wetu. Tulimwambia Mheshimiwa Waziri, sasa hivi hakuna kutoa waraka wote bila waziri kuona. Huyu ni mwanasiasa, anajua nchi ilivyo huko nje. Kamishna, unapotoa waraka wowote, si watoto wasilale kwenye mabweni, si mabasi, si nini, yani kulikuwa kama vile kuna vurugu vurugu hivi, kila mtu anajichukulia. Nikaja nikamwambia Profesa Mkenda, wewe ndio waziri wa elimu, tutoka tunakusema wewe, kumbe wanaharibu watu wako wa chini. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri, shika hiyo kamba na nakuombea Mungu kule Rombo akurudishe uendelee kuwa waziri wa elimu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa, nimwite Mheshimiwa Manyinyi, alikuwa yupo amerudi, kwa hiyo anaendelea Manyinyi, afuataingia Mheshimiwa Jessica.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi naye niweze kuchangia katika hii hotuba ya Waziri wa Elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naendelea sana.